Hey, by the way Naomi, caretaker, nilikuwa nasikia unanitafuta.
Ndiyo, nimekuwa nikikutafuta the whole of this month.
Kwani na nakuaga around, umenitafuta wapi?
Kutoka date 1 hadi date 31.
Aha.
Nimekuwa nikikutafuta nashindwa, kwani tunajifichania?
Si mi ulipa rent.
Si mambo ya rent, wewe hata rent siwezi kuuliza.
Eh. Aha.
Nashinda kwani tunajifichania? Ukijua nakutafuta unajificha.
Mi sijifichi, wewe ndo unashindwa, unaniambia unanitafuta, umenitafuta wapi?
Kwa sababu wewe kitu inakungojea ni kuhama.
Mhm.
Ile kitu inakungojea kwa hii ploti hakuna kitu ingine wacha kuhama.
Sasa unaniambia story ya kuhama na hii ploti yako, hata mbona unafunguaga maji, unafunga maji mchana though?
Wachana na mambo ya maji, watu wa maji waongee.
Aha.
Mambo ya wewe ongelea wa pikipiki ndio wewe si mtu wa pikipiki.
Aha.
Si wewe ni mtu wa pikipiki?
Eh, sikatai, mi ni mtu wa boda.
Nini nakufanya ni kitu nakwambia unaweza mkanga 5 kuwashia watu redio ya pikipiki kwa plot.
Hainaga base, ni Twitter tu.
Hainanga base, hainanga base ni kusema nini? Hainanga base na si kila mtu anasikia hiyo kelele. Hiyo kelele inalianga kama redio iko ndani ya kasuku.
Sikatai, lakini mbona wewe uko na mambo mingi hivyo though?
So ukafikiria kila mtu anataka kusikiza redio, anataka kusikiza redio yako 5.
Redio yangu haipigangi kelele, walai serious. Labda uko unanitafuta.
So mimi ni caretaker ni Naomi anashakuwa mwenda wazimu. Anasikianga kelele kwa ndoto, alafu anasema ni mtu wa house number 11.
Maybe, maybe.
Wewe ujue sasa hiyo wacha hivyo unasema maybe hapo. Hiyo sasa mimi nasema ni ujinga na utakuja kuhama.
Sasa wewe kazi, wewe hata uamkagi 5.
Siamkangi 5 lakini mzee wangu si unaona namwamshanga. Mzee wangu sasa na ni mtu wa muturo unamwamsha 5 afanye nini?
Si anafaa kuendea hadi nyama kia Michael.
Mtu wa mutura na kazi anafungua 6 jioni unamwamsha 5 ya nini? Mzee wangu haendeangi kia maiko. Mzee wangu anachukuanga kwa buchari.
Ati kwa buchari.
Ameshika buchari kama tano, zile nyama zimeanguka chini ndizo anapewangwa na mafuta.
Matumbo.
Ndio hizo ndio napikanga nazo mutura.
Ai, acha kuchoma. By the way serious, nimeambiwa na watu kama ine ati unanitafuta.
Ni nakuwa nakutafuta na ninakwambia wewe utaenda. Wacha hivyo ukifikiria ati vile mnakwanga na pikipiki mnasongomana na watu huko kwa barabara utaleta hiyo kisirani kwa hiyo kisirani utaiacha bypass.
Pikipiki ni yangu, achana na pikipiki, hiyo ndio yangu.
Ukifika huku unafika kama tenant, unasikia?
Yeah.
Na usifikirie ati sasa umenunua pikipiki, umenunua pikipiki ya Tiger sasa huku watu hatakaa.
Hey, Naomi manze juu umeanza kuchoma saa hii.
Na hata wewe ukai Tiger.
Mi hebu sikie sasa.
Wewe unakaa kondoo. Sasa pikipiki ya Tiger ndio inafanya tulali huku. Tunaamka 5. Tunaamka 5 kwani ni preps?
Mimi hiyo kitu kenye unaniambia by the way, mi hata sijui unaniambia nini juu hiyo ni shughuli yangu.
Hautajua. Utakuja kujua mwisho. Mwisho hii mwezi shughuli yake, lakini shughuli zako unazipeleka nje ya ploti.
Kila mtu ako na shughuli yake. Siambie mtu wa namba 18 anamkaga anapiga kelele kwa stairs.
So hata wewe unaweza ongelea mambo ya kelele. Unaweza ongelea mambo ya kelele. Wacha nikwambie, wacha kuleta mambo ingine haihusiani na kitu nakwambia. Nimesema kama sio hivyo hii pikipiki itakuwa inaingia kwa ploti. Hiyo pikipiki inakaanga itakuwa inakaa nje.
Pikipiki ni hiyo si gari bana. Siwezi weka pikipiki nje.
Si gari, ni tabia zako zitafanya ilalange nje, na mimi sitaki kujua kama itaibiwa. Hiyo si shida yangu hata dakika moja. Unajua hivyo. Mimi kama ni huruma unajua naekanga.
Ai, Naomi, si usikuwe tu serious.
Kama ni mambo ya huruma, si unajua mimi huruma naekanga chini. Na deal na watu kama watu.
Mi najua hiyo, lakini
Ni kama hujui.
hizo miezi zote tumekuwa na wewe hapa.
Hujui.
Mbona sahii naona umekuja kuanua viatu, lakini mbona saa hii unaniletea mambo ni kama
Nimekuja kuanua viatu. Ni juu umenifikisha mwisho wa reli. Ni kama umenifikisha Nanyuki.
ai, walai serious. Acha mambo yako.
We pahali nimefika mimi hata hatuwezi sameheana. Na sijui hata tunaongea nini hapa. Hufai kuwa unanirudishia mdomo mzee. Mzee wa house number 11.
Eh, eh.
Kama unataka mtu akurudisha na mdomo utatafuta bibi, si caretaker.
Acha nikwambie tu kitu moja Naomi, serious na niko serious na hii, sawa?
Umesikia? Tuheshimiane kwa kazi yangu.
Mi nikiamka asubuhi, mi natafuta psych ya kuingia wera, sawa?
Usiniambie vitu serious. Sahi unafikiria utaipata kwa plot.
So lazima nisikize akina sijui Otile Brown asubuhi na nini na nini ndio niingie kazi kama nimechangamka.
Sahi
Lakini wewe
na si unamkianga bangi. Bangi haijakupea saiki ya kutosha. Ama bangi inakupea nini?
sasa unataja bangi hapa.
Si wewe ni mtu wa bangi. Si bangi nimekwambia maneno ya bangi hadi nimechoka.
Sasa wewe nikuulize, wewe unataka pesa ya mwisho wa rent? Okay, unataka pesa ya rent ya mwisho wa mwezi ama unataka nini?
Sijui ni kuuza unauzanga. Hiyo maswali utaenda kuulizia mbele. Hiyo maswali utajua majibu yake mwisho wa hii mwezi. Juu nimekwambia ni kuhama utahama. Na mimi sikuhurumii.
Mi siwezi. First of all lazima unipee tangible, unipee evidence yenye inafanya nihame.
Aha. Evidence, evidence nilikula. Nilikula evidence. So kukuja kuniuliza mambo ya evidence hiyo utaenda kuuliza high court.
Hey, hey, hey mama, hey manze jo, usinipeleke mbio, usinipeleke mbio hivyo.
Utaenda kuuliza justice. Hiyo mbio unasema ndio linakupeleka. Hata mimi naendanga mbio.
Hata Kipchoge akimbiagi hivyo vyote.
Achana mambo ya Kipchoge na wewe kuna kitu unaweza elewa ya Kipchoge. Wewe siko na pikipiki, si uongee mambo ya watu wa pikipiki, wachana na mambo ya watu wa mbio.
Watu wa mbio.
Eh.
Sasa okay, sawa basi.
Unajua nini ya Kipchoge?
Sawa.
Unajua nini ya Kipchoge? Wacha ati Kipchoge.
Nduthi yangu inaenda mbio kushinda speed bike.
Sasa wewe Tiger, sasa Tiger imefika. Sasa wewe mtu akaweza jua ni Tiger unaongelea.